أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا يحيى خذ الكتاب بقوة. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا. بسم الله الرحمن الرحيم. يا يحيى خذ الكتاب بقوة. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا. وسلام عليه وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا.
Hayo ndio matunda yetu haya. Mashaallah.
واذكر في الكتاب مريم، واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. قالت إني أعوذ بالرحمن قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. صدق الله العلي العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mudir wa Khatimul Anbiya Bauda na Mti Mmoja, walimu wote walioko hapa kwa ujumla, mimi nasema watoto zangu wote, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza kabisa nataka kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu sana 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 kwa kuweza kutukutanisha siku kama hii ya takriban vijana tuseme 100 karibu ambao wameweza kufika katika shule ya Khatimul Anbiya Mti Mmoja hapa, na kwa ajili muhimu zaidi ni kwamba tujuane, tufahamiane, tuombeane, tushirikiane. Hiyo ndio hadafu kubwa ambayo tulikuwa tumefikiria tuwaite kwa furaha sana, lakini kutokana na muda ambayo nimefikiria ni haraka sana, kwa sababu hii dunia ni ya kupita. Hatuwezi kujua nini kesho kitatokea au nini dakika hii itatokea. Kwa hiyo nilipata kidogo kama usiku nikawa nimewaza, na najua Nasr anasikia tu wakati yote tu, nikimpigia simu ananiambia, mzee vipi, umepata jambo jipya kesho? Kwa hiyo anajua kwamba kuna jambo tu linajitokeza hapo. Kwa hiyo tukafikiria, tukasema kwamba kwa nini tusiwaite katika hii siku tatu nne zilizoko fursa. Wanaweza wakatoka mtu labda Jumatatu, Jumamosi akafika Jumapili, akamaliza Jumatatu akarudi, Jumanne akaendelea na kazi zake. Kasema acha nijaribu, hata tukipata watu watano haina neno, tupata 10 alhamdulillah, lakini nimepata namba nzuri. Kwanza nakushukuruni wote, asante sana wote kwa pamoja inshallah. Kwa kuwa muda wa time ya sala, mimi huwa napenda kulinda pia, lakini nimeomba kwamba tukimaliza khutba yangu ndogo tu, baadaye tutaendelea tukaswali, alafu tupate chakula pia, tutaendelea kiasi vile ambayo nyie mmejipangia na Master of Ceremony atatueleza. Lakini cha muhimu sana ni kwamba tumeweza kukutana na tulikurupishana sana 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 katika maisha zote hizi ya miaka 25, 26 na takriban 26, 27 sasa toka tuko Mti Mmoja hapa. Lakini ninachosema kwamba hii ni matunda, na matunda yanapokuwa matunda mazuri ndio tunaweza kuyaona kama hivi mlivyo hapa. Salawat. Kwa hivyo ni furaha kubwa sana niliyokuwa nayo mpaka najisikia kwamba Mungu akikupa taufik usipoteze taufik hiyo. Kila mmoja anaweza kufikiri mambo mengi yake. Hapo wanafunzi waliofikiria mambo yako, lakini leo mimi nakwambieni hii zawadi aliyonipa Mungu sijapewa na watu mnaofikiria nyie. Zawadi aliyonipa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ninamuomba Mwenyezi Mungu asinyang'anye zawadi hiyo mpaka niende kaburini, kwa sababu huwezi kujua dua ya nani inaweza kukusaidia. Huwezi kujua wakati gani umekuwa na shida, nani atakusaidia. Huwezi kujua katika maisha yako Nani atakuongoza barabara iliyokuwa siratul mustaqim? Kwa hivyo nyinyi mmesoma katika hauza, mmesoma katika shule, mmesoma katika madrasa. Mimi naamini kwamba mpo katika njia iliyokuwa siratul mustaqim insha Allah. Sasa nini ilikuwa hasa kuja hapa msituni wakati mimi na vijana wangu na familia yangu tulipokuwa tunatafuta sehemu tukaja hapa? Nini kimetufanya tuje hapa? Sababu gani? Wengi pengine hawajui na wengi wananiuliza, kwa nini wewe umekwenda kule ambako kuna shida maji, kuna shida ya umeme? Sijui Baraka Sangao umekuja leo? Yupo? Nakumbuka wakati Mheshimiwa Mwinyi alipokuja hapa alizungumza, kama mnakumbuka nyinyi. Mnakumbuka? Yupo anayekumbuka? Aliongea habari ya maji. Mnakumbuka? Mheshimiwa Rais mwenyewe aliniambia, kwa nini unahangaika wewe huku wakati hakuna maji na unapiga mbio na kila siku unatupiga simu, maji bado, maji bado, mpaka leo na mpaka kesho. Nawasiliana na waziri, nawasiliana na ofisi ya rais kwa ajili ya kwamba tupate maji. Nini sababu sasa nitakwambieni? Sababu kubwa ilikuwa ni kwangu kina Hassan Sailepo na Mohamed Kipaua na Hussein Loirita na wengine wengine ambao Hassan Mepkori na Ridwan, kama 9 candidates. Nilikuwa naongea mimi nyumbani kila mara, naambia hawa ikiwa watabadilika, nini mimi nataka wao wafanye? Sisi tunataka wafanye nini? Wakabadilishe mazingira ya familia yao. Salawat. Hiyo ndiyo ilikuwa hadafu. Haijawa hadafu yetu kwamba nyinyi tukishakusomesheni, msichukie, nazungumza tu, we are brothers, you are my son, so I can tell you, even I tell my son kwamba nyinyi, na siongee kwa ajili ya Masai, naongea wote sasa, kwa sababu wote ni watoto wangu mmekuja hapa, kwamba wazazi wenu, mimi siwajui wengine wazazi wenu bado, nilikuwa nawajua ni waliokuwa hapa karibu, lakini nia yangu au furaha yangu, ningeweza kuwaona wazazi wenu, ningefurahi sana, ningesema hii ndiyo matunda yako na matunda yetu. Lakini nini ilikuwa hadaf? Ni kwamba nyinyi mshapata uwezo mkawaangalie wazazi, muangalie ndugu zenu, muwabadilishe katika mazingira wanavyoishi. Hali ni mbaya, na naamini insha Allah itakuwa labda wamebadilika na itakuwa wameweza kufanya hiyo kazi ambayo ilikuwa sisi tumekusudia, kuwabadilisha wazazi, kuwabadilisha watoto, kuwabadilisha mazingira. Nashukuru sana kwamba tumemaliza pia watoto wasichana ambao wako wengine ni madaktari, famasia, walimu, wafanyakazi, wameolewa, wana watoto na hali kadhalika. Nyinyi mmezaa wengine na watoto, mmeoa, wengine bado ndio wanaendelea kufikiria kutafuta wachumba, wengine wanatafuta maisha, bado mwingine anatafuta kazi. Sasa hadafu kubwa sana ilikuwa nini? Msifikirie kwamba mshahara ndio kitu inayotakika. Hapana. Mimi naamini sana hata kidogo ukipata, ukichangia, Mwenyezi Mungu anakusaidia na anakuongezea. Kwa hivyo nyinyi mpo kwenye kazi. Nimefurahi sana kuona watu wanaofanya kazi hizo, ripoti nimeziona. Ningependa sana muendelee na masomo yenu, muendelee na kazi mnayofanya, muwe wema, muwe watiifu, muwe mnaotengeneza jina la wazazi wenu na jina la shule ambayo nyinyi mmesoma, jina ambayo litakuleteni faida katika nani? Kwa Imam Zamana ajjala Allahu Ta'ala farahu sharif inshallah. Kwa sababu sisi ni wote wafuasi wa Ahlul Bait. Kwa hivyo wafuasi wa Ahlul Bait ni kwamba sisi tuko na Imam Mahdi. Leo tunaona tuko hali mbaya duniani, hususan wafuasi wa Ahlul Bait wako katika vita kubwa sana na hao Mazionist na hao wa Amerika.
Wao wanatukusudia sisi, hakuna wanaogopewa. Wanaogopewa ni nani? Wafuasi wa Ahlul Bait alayhimus salatu wassalam, salawat. Kwa hivyo sisi wafuasi wa Ahlul Bait tusiwe waoga, tusiwe watu ambao tunadanganyana. Mimi naona niishie hapa kwa sababu na jambo miwili matatu, baada pale nitakuja niongee, kisha niweze kuendelea, nikakochieni mkaendelea na mambo yenu, kwa sababu kuna mambo mengi nimeyaona hapa, nimeyafurahia sana. Nitaka tukamwombe Mwenyezi Mungu tupate fresh mind nyingine, tukija hapa tunaongea open eye to eye, ili tutengeneza hii ni family, we are family this, so we have to build our very strong family. Isibaki family namna hivyo. Yule alikuwa anafikiria, alikuwa amesema, ameropoka, amefanya nini, haya yote ni ya kupita na kila kitu itapita. Leo dunia ilikuwa inatutukana Mashia, leo Masuni, Wahabi, so, mnaona kwenye maklipu wanavyosifu kazi ya Khamenei, kazi ya huyu Sayyid aliyokuja Mujtaba, na kazi ya wafuasi wa Ahlul Bait. Kwa hivyo tunayo credit kubwa sana sisi, na wala msiogope wala msitikisike. Watu watakutisheni, watu watakufanyeni mahila chungu nzima ya sisi kuwa tuwe waoga, lakini mimi nakwambia ukishakuwa na istiqama, ushaondoa hofu, ukawa hofu yako ni nani? Mungu tu, basi utaendelea na mtaweza kufanikisha inshallah. Kwa muda huu nasema tumuombe Mwenyezi Mungu inshallah atujalie kila la khair inshallah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala Muhammad. Allahumma inna narghabu ilayka fi dawlatin karima tu'izzu biha al-islam wa ahla wa tuzillu biha an-nifaqa wa ahla wa taj'aluna fiha min ad-du'ati ila ta'atik wal qadati ila sabilik wa tarzuqna biha karamata ad-dunya wal akhirah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil Allahumma salli. Kabla sijaondoka naomba kitu moja. Wazee wengi wenu nyie, wazee wengi wetu sie mliosoma na waliokuwa wameshatutangulia mbele ya haki, basi angalau tuwakumbuke kwa suratul Fatiha moja, wenye vitu wa hapa wengi sana ambao wametuhudumia hapa, tumeishi nao vizuri kama familia, wengi wameshaondoka dunia. Kwa hiyo kabla jenda naweza nikasahau, anapoondoka tusiwasahau. Kwa hiyo naomba tusome suratul Fatiha moja, halafu inshallah tuende inshallah. Al-Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ahsan.
Kwa hiyo tutatumia muda huu, kijana awe na mic au atahusika Sheikh Hassan mwenyewe hapa bana tuongoza, atupelekee tuanze na nani. Na ni vizuri ndugu zangu tukajitambulisha kazi unayofanya, uko wapi, unafanya nini, ndio siku ya kujulikana kama leo hivi. Kama wewe ni daktari, tuambiwe ni daktari, tuje tupate tiba. Kwa kama ni shekhe, tunahitaji tiba ya roho. Kwa hiyo tuwakaribisheni katika hilo ili tuweze.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Isa Kasim Shaban, ni katika wanafunzi waliosoma Khatamul Anbiya Hauza, na kwa sasa napatikana Dar es Salaam katika nyanja za tabligh. Assalamu alaikum.
Naitwa Abu Mahdi Ramadhani, nimemaliza hapa form 4 2015. Kwa sasa najishughulisha na uuzaji wa spare za magari. Kwa yoyote yule ambaye anataka spare za magari nipo Scania lakini.
Allahi ta'ala wa barakatuh. Kwa majina anaitwa Sheikh Abu Talib Adam. Ni kutoka katika zao la Khatamul Anbiya na nimeihidimu Hii Khatamul Anbiya, na bado naendelea kuihudumu hii Khatamul Anbiya, na pia niko kwenye masala ya kijamii kama vile shule za sekondari hapa mjini Arusha, na karibu pia ukitaka kuniona utanikuta Arusha Seki pale, ambaye ni katibu mwenyekiti wa shule ya Arusha Sekondari. Na pia niko kwenye Red Cross kwenye kupambana na kuzuia madawa ya kulevya kwa kizazi chetu hiki. Asante sana.
Kwa jina naitwa Yusuf Isa Saleh, ni moja katika vijana waliosoma Khatamul Anbiya na pia tukahudumu katika Khatamul Anbiya, na kwa sasa pia ni muassis katika, ni miongoni mwa waasisi wa tablighi katika wilaya ya Kondoa, na mpaka sasa hivi nashughulika na tablighi pamoja na kilimo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Disambala ni moja wa zao la Khatamul Anbiya Mbauda. Kwa sasa hivi napatikana Arusha, lakini najishughulisha na kazi za ufundi, ndio kazi yangu kubwa.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salaam wa rahmatullah.
Mimi naitwa Yasini Rashid Suleimani, ni mmoja kati ya wanafunzi wa Khatamul Anbiya. Inapatikana katika wilaya ya Kiteto. Tupo katika masuala ya tablighi insha Allah. Assalamu alaikum.
Kwa jina naitwa Jamali Ismail Juma, ni katika ambao wamehitimu katika hauza ya Khatamul Anbiya Mbauda, na nimehudumia taasisi katika vituo viwili ambacho ni Khatamul Anbiya Mti Mmoja na Khatamul Anbiya Mbauda. Kwa sasa hivi nimerudi Khatamul Anbiya Mbauda, insha Allah, karibuni sana.
Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Johannes Michael Mamasita, ni muhitimu wa Khatamul Anbiya mwaka 2022 na kwa sasa pia ni mwanafunzi chuo cha Machame, nasoma kozi ya clinical medicine.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Jafari Yona, ni mhitimu wa Khatamul Anbiya Mti Mmoja mwaka 2016. Kwa sasa najihusisha na masuala ya utalii ambapo nafanya kazi kwenye kampuni ya utalii hapa Arusha as a travel consultant. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Hassan Shafi Hassan, ni mhitimu wa sekondari ya Khatamul Anbiya mwaka 2017 na pia ni mhitimu wa chuo cha misitu Olmotonyi kilichopo Arusha mwaka 2023. Kwa sasa nipo Bagamoyo, ni muhifadhi TFS. Karibuni sana.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ramadhani Husseini, ni muhitimu wa Khatamul Anbiya mwaka 2017 na pia ni muhitimu wa chuo cha udaktari Mbeya College of Health and Allied Science ngazi ya diploma. Ila kwa sasa najishughulisha na shughuli, niko kwenye kampuni moja ya watu credit ya kukopesha simu, tunakopesha simu za Samsung, na pia najishughulisha na shughuli zangu binafsi za kawaida. Karibuni sana.
Kwa majina naitwa Saidi Khalfani Bakari, lakini almaarufu naitwa Saidi Nyaula. Watu wa zamani hapa madrasa wanajua kwa hilo. Mimi ni katika zao la Khatamul Anbiya. Kwa sasa naishi Songea, najishughulisha na kilimo, nikipata na nafasi naingia katika mbaligh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Muhammad Chachua Sadiki. Mimi ni zao la Khatamul Anbiya. Nimehitimu form 4 2017. Kwa sasa najishughulisha na usafirishaji wa watu na mali zao. Karibuni sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina mimi naitwa Ismail Hubi Ali, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma, nasomea uandishi wa habari na uhusiano na umma, na pia ni mtangazaji katika redio ya AFM Radio ambayo ipo Dodoma. Karibuni sana Chuo Kikuu cha Dodoma, na nimefurahi pia kuwa pamoja na nyie hapa kwa siku hii ya leo.
Warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Hassan Benson, ni mwanafunzi wa Khatamul Anbiya kuanzia nasari mpaka kidato cha 4. Kwa sasa naishi Dar es Salaam na najihusisha na udereva.
Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Heri Juma Pembe, ni muhitimu wa hapa Khatamul Anbiya Mti Mmoja. Mimi nilipomaliza form 4 kwa bahati mbaya sikuweza kubahatika kuendelea na chuo kwa sababu ya changamoto za kifedha za wazazi wangu, ila nashukuru Mungu nilipambana, nikaenda VETA, nikaenda kusomea mashine mbalimbali. Kwa sasa mimi ni operator mashine wa forklift na crane, na nimeajiriwa katika kampuni ya Sayona, na kwa sasa nafanya kazi kwenye kampuni mpya ambayo niliajiriwa sasa hivi, ipo pale Ubungo, wanaita kwa Mkapa. Asanteni sana.
Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Najisabri Bakari Munishi, ni mwanafunzi nilomaliza hapa sekondari mwaka 2021. Kwa sasa bado ni mwanafunzi katika chuo cha afya na sayansi shirikishi kinaitwa DECOAS. Nasoma kozi ya clinical medicine, utabibu au udaktari. Niko mwaka wa tatu, tunaenda kumalizia.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Musa Mepukori Mberekeri, mwanafunzi wa Khatamul Anbiya kuanzia nasari mpaka kidato cha 4, nimehitimu mwaka 2021. Kwa sasa ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu Mzumbe, najihusisha na masuala ya mazingira. Asanteni sana.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah, kwa majina naitwa Jaafar Shaaban, ni moja katika mazao ya Khatamul Anbiya. Nipo katika harakati za kitablighi katika wilaya ya Karatu, kata ya Endamarariek. Tupo tunapambana kwa ajili ya kufikisha lile jukumu Allah Subhanahu wa Ta'ala alilotuletea katika mgongo wa ardhi hii. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naitwa Hassan Shakir Saidi, ni katika vijana ambao wamemaliza na wamesoma katika taasisi ya Khatamul Anbiya toka mwaka 2013 nikamaliza 2017, alafu na kisha nikahudumia kwa miezi 8 katika madrasa ya watoto iliyoko kule Njiro Tsunami, na kisha baada ya hapo niliingia katika maisha ya kawaida na sasa ni mfanyabiashara, napatikana pale Arusha NMB soko kuu underground pale. Karibuni sana kwa huduma za ndani kama mapazia, maduveti, mashuka na kila kitu. Karibuni sana, asanteni sana.
Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Anwar Sangau Molel, ni muhitimu katika shule hii ya Khatamul Anbiya Sekondari mwaka 2015. Nimehudumu shule hii kama mwalimu kuanzia mwaka 2018 mpaka 2025 chini ya mkurugenzi wetu mzee wetu Sheikh Hussein Gulam Hussein Mukhtar. Kwa sasa ni mtumishi wa umma, najishughulisha pia na ualimu katika mkoa wa Dodoma, wilaya ya Chemba. Nashukuruni sana, nimefurahi kuwaona. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Khamisa Abdullah, ni miongoni mwa wanafunzi ambao wamemaliza katika hauza ya Khatamul Anbiya Mbauda, na nimemaliza masomo katika hauza ya Khatamul Anbiya Mbauda 2024, na mpaka sasa hivi mimi bado ni mwanafunzi ambaye najifunza Kuhusiana na tourism, na pia nategemea kumaliza masomo yangu katika mambo ya tourism mwezi wa 6 2026. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Jumaa Ali, ni mhitimu wa Khatamul Anbiya Mti Mmoja 2019 na ni winga mwaminifu Kariakoo. Nauza simu, karibuni sana.
Iliyoko Mbauda, na kwa sasa hivi ni muballigh katika kituo cha Nanja. Kwa hiyo tunawakaribisha wote ambao wana watoto wanataka kuanzisha nasari, tunawakaribisha sana katika kituo chetu cha Nanja. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Kwa majina naitwa Hashimu Ali Idi, ni katika miongoni mwa wanafunzi wa Hauza Khatamul Anbiya. Kwa sasa hivi najishughulisha kwenye kampuni ya MGC Farmers iliyoko mjini kati. Kwa yote yule anayenifahamu akihitaji dawa ananitafuta. Asanteni sana.
Warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Muhammad Sailepu, ni muhitimu wa taasisi ya Khatamul Anbiya Mti Mmoja. Nimeanza nasari mpaka form 4. Kwa sasa hivi ni daktari wa mifugo.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Julius Longishu Sungare, ni mwanafunzi niliyehitimu elimu ya msingi mwaka jana 2025 na kwa sasa ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule ya msingi ya Khatamul Anbiya.
Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Ismail Bakari Mnishi, muhitimu wa Khatamul Anbiya 2017 na pia ni muhitimu wa diploma katika sekta ya electronics. Pia ni muhitimu katika chuo cha JRT kilichopo Arusha katika Department of Electronics and Telecommunication Engineering, na pia kwa sasa nafanya kazi katika kampuni ya Power Computers katika kitengo cha EFD Service and VFD Service. Karibuni sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Jafar Juma Yusuf, ni zao la Khatamul Anbiya kuanzia darasa la 3 mpaka form 4. Mimi najihusisha na suala la kilimo cha mbegu, mazao ya mbegu, mahindi pamoja na mpunga, Morogoro. Assalamu alaikum.
Kwa majina naitwa Hussein Lorita Lenga, ni miongoni mwa wanafunzi wa mwanzo kabisa wa shule hii miaka 98, ambapo kipindi kile tulikuwa na Sheikh Hassan Busi pale, alikuwa anaishi kwenye nyumba za Msonge kule juu kule. Kwa hivyo sasa hivi mpaka sasa hivi mimi ni mwalimu hapa. Baada ya kumaliza masomo yangu niliamua kurudi hapa na mpaka sasa niko hapa Khatamul Anbiya kama mwalimu. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Hilal bin Hashim Kambi. Nimehitimu Khatamul Anbiya mwaka 2016. Kwa sasa makazi yangu ni Dar es Salaam. Haswa najishughulisha na umidoman, yani ni dalali. Kila unachohitaji cha halali ndani ya Dar es Salaam, haswa Kariakoo, unanitafuta. Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asante. Kwa jina naitwa Muhammad Musa Inju, ni katika zao la Khatamul Anbiya Mbauda. Hivyo bado naendelea katika kuhudumia Khatamul Anbiya katika tawi liliopo Usariva. Hivyo atakayohitaji kufika inshallah, karibuni sana Usariva.
Kwa majina naitwa Hassan Dalpui Mwele, ni mmoja wa waanzilishi wa shule hii. Tumeanza nasari mpaka sekondari mwaka 2012. Kwa sasa ni mfanyabiashara wa madini. Sasa tupo mkoani Iringa, mkoa wa Lindi, wilaya ya Ruangwa, na tunapatikana hapa Longido pia Mdarara. Kama unahitaji biashara ya madini tupo hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa jina naitwa Nahdi Sabore Morindat, ni miongoni mwa wanafunzi wa taasisi ya Khatamul Anbiya kuanzia nasri mpaka kidato cha nne, lakini kwa sasa ni mwanafunzi katika chuo cha Katoliki Mwenge Kilimanjaro, nikichukua Bachelor of Science with Education Physics and Biology, maana shahada ya ualimu wa science, physics na biology. Lakini pia kama mwanafunzi najihusisha na mambo manne wakati bado ni mwanafunzi, na swala la kwanza ni ubalozi katika kufikisha ujumbe katika jamii katika maswala matatu. Ya kwanza ni child protection and safeguarding, haki ya mtoto pamoja na ulinzi wa mtoto. Ya pili ni climate change and climate risk management, mabadiliko ya tabia nchi pamoja na namna ya kulinda yale mabadiliko yasiwe na athari. Na ya tatu ni youth leadership development, maanake ni ukuaji wa viongozi chipukizi. Na la mwisho nalo jihusisha nalo wakati bado ni mwanafunzi ni project planning and management, ambako ni uundaji wa miradi pamoja na uasisi wa miradi. Kwa hiyo kwa yeyote anajihusisha katika hayo manne, basi ni vizuri tukahusishana, tujifunze kwa pamoja, lakini kwa pamoja pia tufanye kitu ambacho kinaweza ikaathiri jamii katika njia nzuri. Wabillahi tawfiq wa hadha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina naitwa Ramadhan Mustafa, ni mhitimu katika taasisi ya Khatamul Anbiya mwaka 2019, lakini pia ni mwanafunzi katika taasisi ya uhasibu Tanzania TIA campus ya Dar es Salaam, na ni mkazi wa Dar es Salaam pia. Nafurahi kuwepo nanyi hapa siku ya leo.
Rahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Idi Mwinyi Hamisi, najishughulisha na masuala ya ufundi Kabros, Kenya, kaunti ya Kitui. Karibuni sana.
Allahi taala wabarakatuh. Jina langu naitwa Ali Yasini Ramadhani, nimesoma na kuhitimu katika hauza ya Khatamul Anbiya inayopatikana mjini Arusha Mbauda. Ni mkurugenzi wa media inayotambulika kama Ali Media. Napatikana katika mitandao ya kijamii kwa jina la Ansaru Hussein TikTok, Facebook pamoja na YouTube. Usisahau kusubscribe. Najihusisha na tablighi na kufundisha katika mkoa wa Manyara, sehemu inayojulikana kama Galapo. Kwa hivyo karibuni sana kwa wale wenye wanafunzi wa kiume kuanzia umri wa miaka 13. Tuna wanafunzi na tunapokea wanafunzi wa boarding. Kwa hivyo karibuni sana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mwanafunzi ambaye nimeanzia shule ya msingi hapa kuanzia chekechea mpaka sasa hivi nipo form 4. Tunategemea kubadilisha ufaulu wa shule kidato cha 4. Tunaomba dua zenu.
Allahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Omari Mtiba, ni mhitimu wa kidato cha nne cha mwaka 2019 na pia ni mhitimu wa shahada ya sheria, yani Bachelor of Law katika chuo cha kimataifa cha Kampala. Kwa hiyo in case mtu yote amekukwida, amedhulumu haki yako, usisite kunitafuta.
Jina naitwa Ali Hassani, ni muhitimu katika shule ya Khatamul Anbiya, pia ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Kampala tawi la Dar es Salaam katika kozi ya Bachelor of Computer Science. Pia ni video editor, ni graphic designer. Kwa yeyote mwenye biashara yake kwa ajili ya kufanya branding na matangazo, tunaweza tukawasiliana inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Hassan Muhammad, nimetoka katika zao la Khatamul Anbiya, nimetokea wilaya ya Lushoto mkoa wa Tanga, najishughulisha na tablighi na wakaribisha wote mliohudhuria katika kikao hiki.
Barakatuh. Kwa jina naitwa Selemani Maneno Shabani, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Mwenge University kilichopo Kilimanjaro, Bachelor Degree of Science with Education in Physics and Mathematics. Nimemaliza hapa 2019 Khatamul Anbiya.
Warahmatullahi taala wabarakatuh.
Kwa majina naitwa William Ngongoi Molel. Nimesoma hapa from nursery to form 4 2024 na kwa sasa nipo advance Arusha Jiji, shule ya Corona High School.
Kwa majina naitwa Juma Ramadhani Juma, ni mhitimu wa kidato cha 4 2020. Kwa sasa ni mwanafunzi wa chuo cha mipango katika kozi ya afisa mipango miji na maendeleo ya mazingira. Tuombeane dua inshallah tumalize salama.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina naitwa Maulidi Nyerere, ni mhitimu wa Khatamul Anbiya mwaka 2017. Naishi Dar es Salaam kwa sasa hivi, najihusisha na masuala ya udereva. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina anaitwa Abbas Hassan. Nimemaliza hapa mwaka 2024 kidato cha 4 na kwa sasa nipo Dar es Salaam najishughulisha na mimi ni mwanafunzi wa chuo cha utalii National College of Tourism, kozi ya Food and Beverage. Karibuni sana. Assalamu alaikum.
Majina anaitwa Abdul Shukuru Ali, nimesoma hapa Khatamul Anbiya. Kwa sasa hivi ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Iringa, nasoma kozi ya TEHAMA.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Daudi Laiza, ni miongoni mwa wanafunzi waliosoma hapa kuanzia nasari mpaka kidato cha 4, na kwa sasa nipo chuo mwaka wa kwanza chuo kozi ya IT.
Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Musa Ali Omari, ni mhitimu katika shule yetu ya Khatamul Anbiya. Kwa sasa ni mwanafunzi katika chuo cha Dodoma kinaitwa College of Business Education. Najihusisha na nasomea masuala ya economic. Kwa karibuni sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Muhsin Hassan, nimehitimu hapa mwaka 2023. Niko Arusha City College, nasomea utaalamu wa maabara. Assalamu alaikum.
Mimi kwa majina naitwa Shaban Ibn Mustafa, ni katika vijana waliolelewa katika Khatamul Anbiya wakakulia na wakahudumu Khatamul Anbiya. Kwa sasa hivi ni mhudumu wenu katika nyanja zingine katika upande wa biashara. Kwa hiyo tuko pamoja, karibuni sana.
Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina naitwa Abdul Aziz Hassan Juma, ni miongoni mwa mazao ya taasisi ya Khatamul Anbiya na sasa hivi ni mwalimu katika masala ya tablighi.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina naitwa Khamis Kifli Uthman, ni miongoni wa wanafunzi wa taasisi ya Khatamul Anbiya. Kwa sasa niko katika shule ya Mti Mmoja nikijihusisha na masuala ya tablighi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ismail Aidi. Ni katika wanafunzi ambao wametakharaji katika hauza ya Khatamul Anbiyai Mbauda. Kwa sasa hivi napatikana katika wilaya ya Chemba. Tumejiunga na kufikisha tablighi ya Ahlul Bait alayhimus salam. Kwa hiyo anapatikana wilaya ya Chemba, kijiji cha Pangalua.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Faridi Manasi Madaha, ni muhitimu wa Khatamul Anbiya Sekondari 2019. Kwa sasa ni muhitimu wa chuo cha uhasibu Tanzania Institute of Accountants, na kwa sasa nipo Chalinze najihusisha na masuala ya mifugo na kilimo.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Isa Sailepu Lengashe, ni muhitimu wa shahada ya degree ya account. Nimesoma shule ya Khatamul Anbiya kuanzia awali mpaka form 4 na napongeza kwa hilo.
Mimi pia sasa hivi najihusisha na masuala ya finance Karatu, napatikana pia Arusha, alafu pia ni kijana wa kidiplomasia mdogo.
Warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina naitwa Hassan Sailepu. Kama alivyosema Ridwan, tulianza wote hapa chekechea mpaka kidato cha 4. Kwa sasa mimi nafanya biashara na ufugaji. Nipo Arusha na Mti Mmoja mara nyingi.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Yasir Mepkori, ni mmoja wa wanafunzi waanzilishi wa Khatamul Anbiya Mti Mmoja kuanzia 99 mpaka 2007, na kwa sasa nafanya kazi Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA, Hifadhi ya Taifa ya Serengeti. Karibuni sana.
Ramadhani Hamisi. Kwa majina naitwa Ramadhani Hamisi, ni mwanafunzi niliyopita katika shule ya Khatamul Anbiya. Kwa sasa ni fundi bomba.
Kisha kwamba fundi bomba.
Kwa jina naitwa Muhammad Kipaua, ni mmoja wa wanafunzi waliosoma hapa kuanzia chekechea mpaka form 4, na sasa si ni watumishi wa hapa Bakari. Karibuni sana Khatamul.
Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Jafar Khalidi, ni miongoni mwa wanafunzi waliomaliza Khatamul Anbiya Mti Mmoja 2023. Kwa sasa nipo Chuo Kikuu Mzumbe Morogoro, nasoma fani ya Transport and Logistic Management.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Shabani Mustafa, nimemaliza hapa kidato cha 4 mwaka 2014. Kwa sasa hivi najishughulisha na nimeajiriwa katika taasisi ya The Bilal Muslim Mission of Tanzania kama project accountant. Kwa hivyo karibuni sana na tunafurahi kuwepo hapa nyumbani.
Naitwa Yasir Khamis Shaban, ni zao miongoni mwa mazao ya Khatamul Anbiya ambaye nimetakharaj hauza ya Khatamul Anbiya Arusha, na nimeajiriwa katika shule ya Khatamul Anbiya Mti Mmoja. Nafundisha hapa, nafanya tablighi.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abdurrasul ibn Juma, ni miongoni mwa vijana waliotakharaj katika hauza ya Khatamul Anbiya. Kwa sasa najishughulisha na tabligh katika shule hii ya Khatamul Anbiya Mti Mmoja. Karibuni sana.
Mimi kwa majina naitwa Juma Suleiman, ni miongoni mwa wanafunzi tuliomaliza katika hauza ya Khatamul Anbiya, na kwa sasa mimi najishughulisha na sekta ya ubiashara. Kwa hiyo ndugu zangu, karibuni sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kwa majina naitwa Yusuf Juma Mbua, ni mwanafunzi aliyemaliza katika sekondari ya Khatamul Anbiya mwaka 2022 na kwa sasa nipo katika chuo cha E3 Institute of Professional Study kilichopo Kibaha, Dar es Salaam. Karibuni sana.
Sallu ala Abil Qasim Muhammad. Naitwa Hussein bin Said, nipo katika taasisi ya Khatamul Anbiya kama zao la taasisi ya Khatamul Anbiya, na nipo naendelea na tablighi, na kwa sasa hivi nipo katika hauza yetu ya Khatamul Anbiya pale Mbauda. Inshallah mnakaribishwa sote inshallah.
Kwa majina naitwa Abubakari Omari Idi, ni muhitimu wa Khatamul Anbiya, pia ni muhitimu wa chuo cha St. David, na kwa sasa nipo Muhimbili. Karibuni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Hussein Hassan, ni muhitimu katika shule ya Khatamul Anbiya mwaka 2021. Kwa sasa nipo chuo kikuu cha Iringa mkoani Iringa. Karibuni sana.
Ridwan ni mmoja wa vijana waanzilishi wa eneo hili, tukianza chekechea mpaka kidato cha nne. Kwa sasa hivi najishughulisha, ni manager katika moja ya kampuni za tourism. Kwa hivyo karibuni sana.